Mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo. Ni kwamba timu ya Kipipiri FC ilibwaga timu ya Ndaragwa FC kupitia mikwaju ya penalti na kunyakua taji la dimba la Badilisha baada ya mechi hiyo kukamilika kwa sare tasa baada ya muda wa kawaida. Mechi hii ambayo iliandaliwa katika uwanja wa Oljororok, kaunti ya Nyandarua, ilishuhudia timu ya Kipipiri FC ikituzwa shilingi 500,000 huku Ndaragwa FC wakipongezwa na shilingi 300,000. Dimba hili liliandaliwa kwa lengo la kukuza talanta za vijana katika maeneo hayo ya Nyandarua.
Tournament imekuwa poa, hatuwezi lalamika. Officiating imekuwa sawa, timu zimejitayarisha zote, so governor akiendelea na hiyo moyo wa kupea watu hii game, kuletea watu tournament, hakuna kitu ingine inashikanisha wachezaji ama youths kama sports.
Ya kwanza ni kushukuru governor kwa kazi mzuri ambayo anafanya kwa youth. Kwa hiyo department ya youth amefanya kazi muhimu sana. Mpira ndio kitu, it is the only, ndio kitu factor mkuu sana ambayo inashikanisha vijana. So akiendelea hivyo vijana watatoka kwa drugs na Nyandarua County itakuwa in a good position ya kulea talents kwenda mpaka KPL.
Chief of Staff Mr.
Washika tutaweka pamoja, tutawapea training ya talanta zao zote, iwe ni mbio, iwe ni uzungumzaji, iwe ni drama, iwe ni utangazaji, iwe ni jambo lolote lile ambalo tuna talanta, ili wao pia wapate nafasi ya kujilisha, kujilisha familia zao.
Viari, Agnes Juje. Moja kati ya waziri ambao wanafanya kweli zaidi ama kuhusiana na elimu na jinsia. Na kuja kuingia vizuri sasa ni zamu ya mwana Ndaragwa pembezoni kushoto kule. Anaingia kwenye dari kwenye friji mbele mlangoni. Kontrol ya kichwa. Anasakama vizuri 15 mgongoni pale Kipipiri wanaita
Tuangazie timu.